Sasa tuelekee kaunti nambari 22. Hali ya taharuki ilitanda katika eneo la Karanji, Limuru huko Kiambu baada ya wakaazi wenye ghadhabu kuandamana hadi katika nyumba ya chifu wa eneo hilo. Kulingana na wakaazi hao, chifu huyo anadaiwa kumuua jamaa mmoja baada ya kumkamata akiiba katika shamba lake.
Naibu chifu wa eneo hili la Karanji Peter Muigai amejipata mashakani baada ya wakazi kuandamana kulalamikia kifo cha mwenzao ambaye anadaiwa kufariki mikononi mwake. Inadaiwa Chifu Muigai alimuua mtu huyo baada ya kumkamata akiiba katika shamba lake.
Ukiiba kitu kidogo unakuja kushikwa na maskari haraka sana, lakini kukuja mwenye ameua hawakuchukua sheria, wakachukua maiti wakapeleka mochari wakamwachilia. Kwa nini?
Mkewe marehemu Rose Moraa anaelezea kwamba alimpata mumewe amelala chali shambani humo, jambo lililomtia wasiwasi.
Vile nilifika niliangalia hivyo nikaona ni yeye, nilistuka. Vile nilistuka sikuona sasa kitu kenye kiliendelea. Nilistuka tu nilianguka chini.
Naibu kamishna Wangecha Tigoni amethibitisha kisa hicho na kusema uchunguzi unaendelea na kwamba hatua itachukuliwa iwapo chifu huyo atapatikana na hatia.
Kitu ya kwanza nilifanya mi mwenyewe kwanza, nilimwambia kwanza siripoti kazi, kwanza asifanye kazi yoyo. Hiyo ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza, asihudumie wananchi kwanza, na ofisi yake nikafunga. Tunaelewana? Hiyo ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hiyo ilikuwa ya kwanza, ni ya kuruhusu kwanza tufanye uchunguzi. Kwa sababu itakuwa ni mbaya sana kitendo kama hiyo ifanyike, alafu kesho aonekane kwa ofisi akihudumia watu.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Tigoni ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Washington Odongo, Runinga ya Citizen.
Tuelekee kaunti nambari 30.